Nini tumefanya hii workshop? Ni kuleta uelewa pamoja wa watu wadau wa sekta mbalimbali kwenye matumizi ya teknolojia mpya. Hapa tutafocus mambo mawili makubwa, upande wa teknolojia blockchain na matumizi yake, na upande wa digital currency ambayo ni au cryptocurrency ambayo ni sehemu mojawapo ya matumizi ya blockchain. Sasa kwa nini tumefanya hii workshop? Ni kuleta wadau wote pamoja tupate uelewa pamoja. Uelewa au ujuzi kwenye teknolojia tukishaupata kwa pamoja, kila mmoja atautumia kufuatana na mahitaji yake. Kwa hiyo tuna watu wa serikali tuko hapa, kuna watu wa mabenki mbalimbali wapo hapa ya Tanzania, mashirika au makampuni ya simu wapo, na wengine kutoka vyuo vikuu pia tuko wote hapa. Lakini nia yetu ni moja, kuweza kujadili juu ya hizi teknolojia mpya zinazoibukia ambazo zipo dunia nzima sasa, ili na sisi tuweze kupata uelewa pamoja na pia tuweze kuwa na mkakati wa jinsi ya kuanza kuzitumia ndani ya nchi yetu na kuzitumia kwa usalama na kwa faida zaidi. Blockchain ni aina mojawapo ya teknoloji ambayo inawezesha huduma mbalimbali kuwa za usalama zaidi na kupunguza ile kwamba mtu mmoja anakuwa na taarifa zote yeye peke yake. Blockchain iko kwenye shared ledger ambayo watu wengi wanaweza access taarifa hizo hizo, lakini zikiwa katika usalama na mtu hawezi akadanganya kirahisi au kunaweza kuzuia fraud isiweze kutokea kirahisi. Lakini sasa unasema kwa nini sasa hivi? Kwa sababu sasa hivi hii ndio teknolojia ambayo inakuwa dunia nzima na watu wengi wanaitumia ili kutoa huduma mbalimbali. Kwa hiyo na sisi kama nchi tumeona tusikae nyuma sana kama serikali na kama nchi kwa ujumla, na sisi lazima tupate huo uelewa, tuijue hiyo teknolojia, hata tunapokuja kuitumia basi tunaitumia tukiwa tunaelewa tunatumia kitu gani. Ndio maana tumewaita watu wa sekta mbalimbali tuchanganyike, tujadili kwa pamoja, kila mmoja kufuatana na nature ya kazi anayofanya, kama ni mtu wa benki au mtu wa kampuni za simu au watu wa serikalini, basi wote tunaangalia hii teknolojia tunaitumiaje ili tuweze kutoa huduma bora zaidi na kwa usalama zaidi kwa wananchi wetu.
Blockchain ni teknolojia ambayo inaruhusu watu wengi kuitumia, lakini kutokuwa na mtu mmoja ambayo ana control taarifa zote sehemu moja. Yaani ni teknolojia ambayo ni salama, kila mtumiaji anaweza akatumia na taarifa zake zikawa salama bila mtu mwingine kuweza kuzifikia hizo taarifa. Sasa hiyo blockchain ilivyo ni tunaita ni network au ni mtandao au mfumo ambao unaruhusu matumizi ya application mbalimbali, lakini sasa na kuruhusu kila mtumiaji kuwa na taarifa zake na kusiwe kuna mtu mmoja akawa ana taarifa zote kwa mara moja. Sasa nimejaribu kuielezea kwa hali ya kawaida ili iweze kueleweka, lakini kikubwa labda au sifa kubwa ni kwamba inafanya taarifa zinakuwa salama. Yani hakuna mtu mmoja ambaye anaweza akazifikia taarifa zote. Kwa hiyo kila mtu zile taarifa anazozitumia yeye anakuwa anabaki nazo yeye. Kwa hiyo ni sehemu ambayo inatumika zaidi kwenye taarifa ambazo zinakuwa ni salama na ambazo zimenuiwa kwa mtumiaji husika. Kwa hiyo ni kwa kifupi upande wa blockchain. Sasa tukienda kwenye upande wa digital currency. Digital currency ni kutokana na teknolojia inavyoenda sasa hivi tunakuwa tunasema thamani ya pesa inakuwa kidigitali au kwenye digital currency kwamba unakuwa unaipa thamani ya pesa kidigitali kulingana na pesa ambazo zipo. Mfano, unaweza ukalinganisha dola ya Kimarekani tunatumia neno ukaipeg na digital currency kiasi fulani. Kwa hiyo unakuwa unatumia zile sarafu za kidigitali kama unavyotumia dola. Kwa hiyo ukiwa unafanya matumizi kwenye biashara za kidigitali, Kwa hiyo unaweza ukatumia hizi sarafu za kidigitali ambazo zinakuwa zina thamani ya sarafu ambazo zipo, kama ni dola, kama ni pound, kama ni shilingi ya Kitanzania. Kwa hiyo sasa kuna hizo platform ambazo zinatengenezwa ili ziweze kuruhusu kuweza kufanya hizo transaction kwa kutumia sarafu za kidigitali. Kwa hiyo katika workshop hii tutapata details zaidi kwa maana ya blockchain, namna zinavyotengenezwa na namna zinavyofanya kazi, lakini pia tutapata pia kupata uzoefu wa namna hizo sarafu za kidigitali zinavyotengenezwa na zinavyofanya kazi na matumizi yake, ambao pia tutaangalia matumizi yake ndani ya serikali, matumizi yake katika taasisi binafsi, matumizi yake katika nyanja zote za uchumi.